Hi guys, mmeshindaje? Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Kesho. Tutapata Richard wana have a conversation na Mark. Apparently alikuwa amekuja kumwelezea ile story ya nani, ile story ya bosi vile kulichomeka. Richard anaanza kuuliza Mark, ako na maadui? Bosi ako na maadui? Anamwambia, I not that I know of. Anarudi anamuuliza, na ni nini ili happen ndio ukakua hivo? Na wewe mwenyewe wakati ulikuwa unaenda huko kuna mtu uliona? Mark anasema, coming to think of it, mimi kuna mtu niliona, but because I was concentrating na hiyo moshi sikushindania na huyo mtu. Ehe, we niambie kuhusu Naomi, ako aje? Anamwambia, ah, ako tu. In fact she told me ako na lover. Ah, uongo Richard, huyo sio lover, anataka kuona kama bado unampenda. I mean, hiyo ni kitu realistic. Richard anamwambia, you know what, mimi ukiongelea huyo mwanamke napatanga nausea, so please let's just stop it, kwa sababu pia yeye Mark amesema hataki kuimagine hizo story za farm, especially wakati Richard alimwambia that nani atakufa. Hangetaka kuimagine wangekuwa na mourn Neema saa hiyo we. Wanasalimiana, Richard anamwambia acha nirudi kazini, tutaongea baadaye. Tunapata Sharon ako tu kwa simu yake, Duncan ndio anaingia. Anaanza kuuliza Sharon, Sharon, uko sawa, ni nini inaendelea? Anamwambia Duncan, mi sina maneno na wewe, lakini nataka kujua hii takataka ilikuwa inafanya nini kwa mifuko yako. Hii takataka nimeitoa kwa nini? Hii kifuniko nimeitoa kwa jaketi yako, ilifikaje? Duncan akaruka hiyo story akasema, sio mimi, hiyo kitu hata sijui ilifikiaje kwa jaketi yangu, sijui angaa. Hadi anaanza kusema ati labda ni mtu alieka hapo. Sharon anamwambia mtu alieka na hii kitu yenyewe inanuka petrol, eh? Tunapata Neema na Mark ni kuongea wanaongea hapo. Mark akiwa wa kwanza akasema at least saa hii nyumba inaonekana imekuwa nyumba, watoto wameanza kusikizana. Mark anaanza kuambia thanks, anaanza kuambia Neema, hii yote imeletwa juu yako, asanti sana. Neema anamwambia hapana, a home is never complete without a father. So all this time ni wewe umekuwa ukitusaidia and all that. Mark anamwambia, you know, when I look at you, I just see awesomeness. You are just amazing. Anamkiss hapo kwa forehead na maisha inaendelea. Wanatoka hapo, tunatoka hapo, I mean, tunapata discussion ya Sharon na Duncan ndio hiyo inaendelea. Sharon anaanza kumwambia Duncan, unataka kuniangalia mimi saa hii uniambie ni kudanganya na danganya. Hii akili yangu naichukulia ni kama ni ya mtoto mdogo. Duncan, saa hii saa hii unielezee story vile kulienda A to Z. Duncan akamwelezea and then anaanza kusema acha nikuambie Sharon, mi nilikuwa desperate na ni juu yako. Nilikuwa naangalia hii pande naona kuna hii, naangalia hii pande naona na kulose, naangalia hii pande naona kuna loan ya bank. Nyumba ndio nilikuwa nimepeana collateral, hakuna kitu mimi nilikuwa nimebakisha. Sharon anamwambia wacha nikwambie, hiyo kazi yenye unajifanya ati unataka kuacha, hakuna kazi unaacha, kazi nayo utaendelea. Na wacha nikwambie hivi Duncan, nikisikia umeambia mtu yoyote hii story, ujue tutasambaa huku, ujue utaenda jela. So please, ikuwe between mimi na wewe na Eddie. Na from now henceforth, kila kitu yenye nafanya, kila kitu yenye unafanya lazima unijulishe. Umesikia? Duncan anasema sawa my wife. Tunatoka hapo tunaona Kendi kako kwa gari ni kupelekwa ati kanapelekwa airport. Guy, little does she know, who boys mwenye amembeba ni kile kimbaba kilikuwa kimetumwa na Solomon. We, na yeye Kendi ako kwa simu na nani? Na Solomon. Anamwambia wow babe, aki I can't wait for this surprise. Tunaenda sijui vacation wapi. Niko almost kufika airport, acha nitakwambia tukikaribia. Yani story mob. All this time ni kuongea wanaongea na Solomon. Then huu mbaba anastopisha gari once. Ai, huu dem Kendi anaanza kumuuliza ala, nini inaendelea shwali? Huu mwanaume anamwambia you better shut up Ama ungoje uone ni nini saa hii itakufanyikia. Kwa hivyo hebu nyamazisha hiyo mdomo. We, Kendi inabidi tu anyamaze. We, the next minute anaonyeshwa gun guy. Kendi anaanza kushtuka akisita sita. Anaanza kuambia huu msee after wameshuka gari, take whatever you want to take, lakini mimi unispare. Aki please. Mimi maisha yangu hapana. Vile nimekuwa nikiishi hata sijui. He, huyo boys anamwambia nakupatia 1 minute, and I mean 1 minute. Sai sai ukuwa umeniambia vizuri sana mahali nani yako, mahali Kate na Tom wako, ama uchague maisha yako uende kaburini. Udem anamwambia fanya vile unataka, do whatever you want, na uende uambie Solomon he's just a fool, he can go to hell. Who cheats his wife with another person? I mean, wife amekaa na yeye miaka mingi na sahii anajaribu kujifanya hapo. Fanya vile unataka, I'm ready. Mimi sina issue yoyote. We wapi? Hey, Jehova. Kadem kanafanya nini? Kanashutiwa. Tunapata Amani ako sitting room amechill tu hapo peke yake. Kina Jaden na Jojo anaingia, we. Jaden amebeba Jojo juu juu. Jojo until anafika anamwambia babe, aki si tumefika kwa nyumba, nieke chini we. Jojo anaekwa chini. Anaanza kuongea. Jaden anaanza kuuliza Jojo, by the way babe, ile story ya bowling, I mean, si tunaweza enda si wote? Ile idea ya Val, it was such an idea, si tunaweza enda si wote? Jojo ako zile za yeah, mi sina issue yoyote, we can go all of us. He, na yeye Amani, na yeye Jaden anaanza kuuliza Amani, bro, uko sawa na hiyo ama unadai aje? Amani ako zile za cool cool, mi niko sawa. I mean, ni sawa, tutafanya, tutaenda. Like anajibu tu for the sake of kujibu, eh? Ni kama anasikia vibaya juu ya nani. Of course anasikia vibaya juu ya Jaden na Jojo. Tunapata nani? Tunapata Neema ameingia, anaanza kusema ati, anaanza kuambia Amani, by the way Joseph, nimekutengenezea room yako, Jojo, wewe tutakuwa tuna share room na wewe. We, inakuwa shida. Ama ukuwa unatumia ile room yenye nani, baby walikuwa wanatumia na Kate na Tom, we. Tunapata Mark na yeye ndio amefika. Jojo anang'oa, anaanza kusema seriously, hivi ndivyo mnaweza amua kunifanyia? You know what, fanyeni hivi, fanyeni vile mnataka. Chukue, kaeni na hizo maroom zenu, me I don't care. Fanyeni vile mnataka, mi sina issue yoyote. We, Jojo amekasirika. Anaanza kuwarushia mikono. We, ilikuwa tu drama. And then anaondoka, ya anapanda huko upstairs. Anawachanisha hapo wakiongea we. Then Amani na yeye anakasirika, lakini alikuwa amesema mimi nitajiofa nikuwe nalala wapi kwa kiti. Mark na yeye anaanza kuuliza Neema, Neema hutamfuata? Neema anamwambia ah, please, hiyo ni nini sasa shwali? Mi simfuati, nimfuate kwa nini? Akitaka kunini, ata cool down ni kujifanya tu anajifanya na hasira zake. Umesahau vile anakuanga we. Tunatoka hapo, Mark anamwambia ni sawa basi. Acha tuone vile atafanya nini? Acha tuone vile atarudi kureact. Sawa. Tunatoka hapo, tunapata ule dem Kendi, ndio huyo blood ina ooze kutoka kwa mikono. So definitely ni kaa aliuliwa. Sasa sijui kaa bado atakuwa kwa set ama hivyo ndivyo imeisha, I don't know. Then tunarudi tunapata kina nani, kina Jojo na Amani wako kwa room. Jojo anakuja akiwa amejifanya amekasirika, anaanza kuweka nguo zake kwa bed, akizitoa ati anazitoa kutoka kwa wardrobe ndio ahame, atoke kwa room we. Amani anamuuliza, really Jojo, why are you behaving like a 8-year-old? Jojo akamwambia, no please, I'm not behaving that. It's just the circumstances that have forced me to do that. Amani anamwambia, really Jojo, aren't we friends? Why are you, since we made up with Jaden, you've now started making it look like it was an issue or something. Jojo anamwambia, no, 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 no. It's just that I'm avoiding you. Val and Grandpa told me the way we are so close together, it will lead to issues. Amani anamuuliza, really Jojo, kwani uko in love na mimi?
Jojo anamwangalia tu, haongei anything, hajibu anything. Na Amani anasema, "Well, neither am I. Hakuna mtu yoyote anataka mwingine. Sasa mbona tujifanye eti sisi ni lovers? I mean, ati tusionane ati juu tuko close. I mean, people become friends, sijui nini we." Neema analetea Mark maji. Mark anasip tu maji yake hapo and then Mark anaanza kuambia Neema, "Come close." Anamkaribia, anaanza kumwambia, "I just love you." And then Neema anaanza kumuuliza, even when Jojo is there, anamwambia, "Yeah, it doesn't matter. You'll always matter in my life." Tunapata nani, Tom na Kate wako nini, wako sitting room hapo dining, wanaongojea Richard. Wanaanza kusema, "Guy, aki amekaa sana, kwani ako na bad news?" Ah, kukakaa Richard anatokelezea and then anamwambia, "Ah, guys, poleni sana, I was on a call ya kesi, but now I'm done. Let me just tell you there are some good news that I have, na hizi your passports are ready." Alafu anarudia anapatia Tom a certain envelope. Tom anamuuliza, "Na hii ni nini?" Wakiwa na Kate anawaambia, "These are your ticket airlines, you are actually leaving tomorrow early in the morning." Hey, wanasikia hivyo wanafurahia, wanarukaruka, wanasimama, wanaanza kuhug Richard wakimwambia asante kwa vile vyote amewasaidia, like he's been everything to their lives. Richard anawaambia, "Msijali, I really needed to help you guys because of the way you are risking your lives and that of baby Hope, so everything is going to turn out well." We wanafurahia. Then Tom na yeye anarudi, anatoka hapo after amehug Richard, anachukua Kate, anamhug, anamwambia, "Babe, imagine we are leaving." Hawaamini. Tunapata ule boys mwenye kushoot Kendi, anafika mahali alimshutia. Alikuwa na bag fulani, ni kama ilikuwa na manguo za Kendi, anaenda anazirushanisha na huko we. Anaenda anamrushanishia hapo tu mahali yako. Tunapata Jojo wanaongea tu na Jaden na Amani. And then Jojo anaanza kumwambia, "Since you came, I've realized that wewe uko tu sawa na mamangu na babako kukua together." I mean, Amani anamwambia, "Mimi kama kuna kitu nafanyanga ni kurespect people's choices. Na there's nothing that I can do. Of course my mom should be in the picture, but what should we do? There's nothing that we can do. My mom is coming back very soon na maybe they'll try to link up na Mark, but I don't know what will happen. If that happens, then well and good. And if it doesn't happen, there's nothing we can do. You can't force a donkey to, you can only take a donkey to the river, but you can't force it to take the water. I mean, ikiingiana ni sawa. And if Mark chooses your mom, we don't have a choice. We must respect their decision." Na hivyo tu ndivyo kutakuwa we. Jojo anabaki hapo akinini, akimedi hizo words za nani, akimedi hizo words za Amani. Na hivyo ndivyo story iliisha, my guys. Tuonaneni kesho, peeps. Kunaitini guys, na msubscribe.